Wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walisalimiana na Uhuru, matatizo ya naibu wa rais wakati huo William Samoei Ruto yalianza pale.
Mike.
Matatizo yako na Mheshimiwa Ruto akiwa president, ukiwa deputy president, yameletwa na Raila ama yalianza kitambo? Asante.
Well, hii maneno ya impeachment nafikiri tumeongea sana. Mimi sijui kama tuko na numbers ama tuna. Wabunge watapiga kura vile wanataka, lakini wafanye public participation, waulize wananchi maoni yao, hasa hapa Meru, Embu, Tharaka Nithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground, wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana, na hao raia ni watu wazuri, na mimi nawasikiza. Kuna yale mambo inawapendeza, kuna yale mambo hawapendezi. Rais William Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa, na hakuwa mtoto hapa, lakini watu hapa walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje? Mimi naambia tu wajumbe tu wakuwe waangalifu, waulize hii wa Meru, hii wa Embu, hii wa Tharaka kama wanafurahia mtoto wao akiteswa, na kama wangependelea mtoto wao aibishwe, afukuzwe aende nyumbani. Lakini pia Kenya nchi ya sheria, si rahisi si rahisi vile unafikiria ati utafukuza mtu amechaguliwa na watu milioni 7 ati mkutane watu 200 tu aende nyumbani namna hiyo. Hii ni nchi ya sheria na iko sheria Kenya ambayo inaheshimu demokrasia na inaheshimu uamuzi wa wananchi. Ni muhimu sana. Sijui ni gani ingine umeuliza.
Mambo shinda zako zilianza wakati Raila.
Hapa mimi sina shida na Raila Odinga. Tulikuwa na shida hapo mbeleni wakati ya Uhuru Kenyatta, na tukapiga Uhuru Kenyatta sana, tukamuumiza sana, na tunaomba msamaha kila siku kwa sababu tulimkosea, kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, tukasema hapana, Raila ni mbaya, mtu mzuri ni William Ruto. Huyu President William Ruto alikuwa anasema ndio mzuri, Raila ni mbaya, mwenyewe amesema Raila ni mtu mzuri. Sasa sisi tumesema tumekubaliana na yeye na Uhuru ya kwamba Raila ni mtu mzuri, mimi ni mkamkaribisha. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, kwa sababu itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali, na hawezi kuwa anatafuta kiti ya kwenda Afrika kuunganisha Afrika kama anaharibu nyumbani. Itaweka question mark. Kama watu ya ODM wataunga mkono kuharibu serikali ya Kenya Kwanza ambaye hawakuchangia, then itaoneshana ya kwamba Raila amekuwa mtu ya uchokozi na amekuja kwa serikali kuharibu. Hiyo ndio itaonekana. Kama watu yake watapiga kura ya kunifukuza, Wakenya wataona ya kwamba yeye ameingia kwa serikali kuharibu, kwa sababu tuliambiwa na rais amekuja kutengeneza, hatukumeambiwa atakuja kuharibu. Na ile ya Uhuru tulisema aliharibu. So akija watu yake watumike kupiga kura ya kufukuza naibu wa rais, then kutakuwa na confirmation ya kwamba Raila ni mtu ya kuharibu pahali yote anaenda. Na hiyo pia itamharibia kiasi kikubwa sana hii mambo ya Afrika. Unajua hii ni maneno yanafuatwa kila duniani. Because yeye kama watu yake watatumika kuharibu serikali ya nyumbani, kwa sababu wakitufukuza serikali itaharibika, kwa sababu hii serikali ni ya president na deputy president walichaguliwa pamoja. Ikiwa na msoso itakuwa na repercussions mingi sana kwa vile stability ya serikali. So I don't know kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, but from my reading it will not augur well for him kwa hii kiti anapigania Afrika, because yeye anataka kuwa chairman ya African Union Commission kuleta Afrika pamoja. So kama watu yake ambaye wanamsikiza sana watatumika kukoroga nyumbani kwao pahali ametoka, credentials yake kwa Afrika Itakuwa affected to a large extent. Na pia sisi kama atatumika kutufukuza, itakuwa ya kwamba ile rais alituambia anakuja kusaidia was not true. It was deceit. Kama alikuja ndio atufukuze, then ile rais aliniambia, because rais tuliketi na yeye na nikamwamini. Na mimi rais namwamini kwa sababu hata tukiingia kwa hii arrangement, mimi hakuna kitu tuliandikania na yeye. Lakini wengine wote walidemand aandike. Musalia ameandikania, Wetangula ameandikania, Kingi ameandikania, Mutua ameandikania, hata JB Muturi waliandikania. Mimi peke yake, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi kwa sababu mimi ni mwaminifu, naamini wengine, mimi ni muamini. So ile aliniambia analete Raila na watu yake ndio tutengeneze serikali. Kama itakuwa watu yake watakuja kuungana na wetu kutufukuza kwa kazi, then itakuwa ile rais aliniambia si ya ukweli, na hiyo itakuwa si mzuri.
No. Unajua, Deputy President, unajua, wewe unaamini President Ruto, lakini Wakenya sidhani wanamwamini, na wewe pia by extension, kwa sababu mlitafuta hii serikali, umekuwa ukituambia kwamba hii serikali ni yako na president. So mambo ya uaminifu Wakenya hawawahusishi sana na uaminifu na ukweli, kwa sababu zile mambo ambazo mliahidi mtafanya hamjafanya. Mlisema hamtakopa, mnakopa. Mlisema hamtatumia criminal justice system, mnatumia.
No, ni kweli.
So why Wakenya wanakuwa aje?
No, ni kweli. No, mimi nimekuwa nimemwamini yeye. Akikosa kuwa mwaminifu, hakuna kitu mimi naweza fanya, lakini ukweli ni kwamba rais akiidhinisha ning'atuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi Wakenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda idhinishe ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya kumwamini tena. Hata hapa kwanza, hapa kwa mlima, hata watu wanasema tayari, anasema akifanya hii hakuna kitu atasema hapa mtu amwamini, because alisema mchana, kila mtu akiona, akasema mimi nitaketi vizuri na naibu wangu, nitamtunza, sitakubali atukanwe, sitakubali ahangaishwe vile nimehangaishwa, atakuwa na kazi ya kutosha. Hiyo tayari imefanyika, mimi nateswa na hangaishwa, imefanyika hiyo hapo, hiyo uaminifu imeenda chini, ile kuaminiwa. Sasa akiidhinisha ati watu waende waning'atue kwa kazi, sasa yeye kuaminika tena, hata akienda kanisani, hata akija hapa Meru, hata akienda Embu, hakuna mtu atamwamini tena. Ile yote atajaribu kusema, watu watakuwa na shida naye, because yeye mwenyewe ndiye alisema tutaketi namna hii, tutaketi namna hii, tutaketi namna hii. Tena watu pia, unajua watu wanaangalia vile mimi nilimsaidia, vile nilikuwa na shida mingi nikikufa na yeye, ile kazi nilimfanyia, vile nilizunguka kila pahali nikimtetea, nikimfanyia campaign zaidi ya miaka 4. Kama yeye mwenyewe atasahau hiyo na akuwe ya kunigeuka na kunitesa na kunihangaisha, wananchi wetu ambaye pia ni Wakristo wakiangalia hiyo, hata saa ile wananiambia, hata waiters wanatupatia chai, hata mawatch wanashangaa. Itakuwa akiangaliwa na wananchi itakuwa na shida. So ni kitu yeye labda atafikiria, afikirie vile anataka kufanya na ajue atakaa na watu namna gani, kwa sababu hii maneno ya kiongozi kuaminika ni muhimu sana.
Okay.
So yeye ataangalia, atapima, yeye ni kiongozi wa zamani, yako na experience ya kutosha, ata weigh all those things, a make decision, aone vile atafanya.
Unajua ile maandamano ya Gen Z ilikuwa ishara kwamba hawawaamini, lakini sasa ni wewe tu umebaki ukimwamini labda. Muda
Mheshimiwa Deputy President, kambari Kimiru tikaumio kiuga ntikiji mantu jau ja gwitikania aria gikomo mbire ngutaurire twabwitikirie bwina president, twabunenkera thirikari miaka ikuthira 2, thirikari ni ya miaka 5. Project iria iri kuu iria nyingi cia kuma thirikari ya Uhuru zilikwama. Yenu bado ni ahadi zile mingi. Miaka you have covered 40% ya hii uongozi yenu ya miaka 5. Ameru bauge kaaga kithana to murago. Ng'ombe ikikosa maziwa wakati imepata dama, ikisonga songa hiyo kuisha. Miaka ikuthira 2, ni mipango gani mko nayo Ya kuhakikisha hii miaka 5 itaisha kama tumepata zero.
Ndio hiyo mimi pendekezo langu.
Na wacha nikuongeze swali lingine ndo nipatie wenzangu. Kuna swali uliulizwa ya pande ya Meru North. Security. Wizi wa mifugo na ile skirmishes especially along the border, sana sana ya mashamba, imekuwa too much. Juzi kulikuwa na NPR wawili waliuliwa, kulikuwa na mwanasiasa na area manager mmoja pia waliuliwa kwa mambo ya mashamba. Hao NPR wawili na hada mmoja walikuwa mambo ya wizi wa mifugo. You sit in that National Security Council. Hiyo mambo imewashinda kweli kama serikali? Unajua wananchi mkiwaambia hivyo, najua pia wao wanaweza jua the next course of action. Thank you.
Asante. Ni kweli kuna project mingi sana zilianzishwa wakati ya Rais Uhuru Kenyatta hazijakamilika, na ndio mimi nasema, mimi ni pendekezo langu kwa mkubwa wangu Rais William Ruto na wabunge wetu, tafadhali tuache vita, turudi kwa kazi, tumalize hizi project angalau hata kama hatuanzishi zingine mpya, zile zilikuwa zimeanzisha tufanye nini? Lakini sasa watu wanasema sasa kama project ni kuimpeach Gachagua, kwa sababu ili inaonekana project yote imewekwa nguvu yote, sababu kama ile nguvu tumeweka kwa hii project ya kufukuza Gachagua ndio ile nguvu tungeweka kwa hii project zetu, tungekuwa tumeenda mbali sana. Mimi ningeomba tu viongozi wetu wakubali tu tuzoeane vile tuko, tujaribu, kwa sababu zote tulichaguliwa na raia, tuone vile tutafanya kazi pamoja, angalau zile project za zamani